Lengo la kukutana ni kutoa taarifa kuhusu swala linalohusu juisi aina ya CERES zinazotokana na tunda wanasema tufaa apple. Hivi karibuni kuna hizo taarifa kwamba COMESA ambayo ni tume ya ushindani ya COMESA, na COMESA ni jumuiya, walipokea taarifa kutoka kwa mzalishaji wa hiyo juisi kule Afrika Kusini kwamba yule mzalishaji wa hiyo juisi katika mifumo yake ya udhibiti wa ubora wa bidhaa yake alikuja kugundua kwamba katika uzalishaji wa juisi matoleo ya tarehe 14 mpaka 30 mwezi Juni mwaka huu yalikuwa yana tatizo la sumu kuvu inayoitwa patulin. Kwa hiyo tangazo hilo, kwa hiyo mwenye kiwanda kimsingi ndiye aliyetoa tangazo kwamba bidhaa zake za juisi ya apple matoleo ya tarehe 14 mpaka 30 yarudishwe kwa mwenyewe kwa sababu yana hiyo shida. Na kwa hiyo alitoa taarifa COMESA, ambako tume ya ushindani ya COMESA ndio ilitoa hilo tangazo la mzalishaji. Na ieleweke kwamba kwa taratibu za usafirishaji, maana yake ni kwamba juisi hizi zilizo nyingi zilikuwa bado ziko katika usafirishaji. Kwa hiyo sisi kama taasisi yenye mamlaka ya kudhibiti usalama wa chakula tupo katika sehemu ya nchi 186 ambazo zimeunganishwa katika mtandao wa kimataifa wa mamlaka za udhibiti wa usalama wa chakula. Huo mtandao uko chini ya Shirika la Kilimo Duniani na Shirika la Afya Duniani, yani FAO na WHO. Na mfumo huo kwa kifupi unaitwa INFOSAN, International Food Safety Authorities Network. Maana yake ni kwamba katika utendaji kazi wa kila siku, taasisi kama TBS inafuatilia kupitia huo mtandao kuhusu taarifa za bidhaa mbalimbali zinazouzwa duniani na ambazo labda zimeshatangazwa kwamba zina shida lakini tayari zimeshatumwa sokoni. Kwa hiyo kupitia huo mfumo wa INFOSAN, afisa wetu aliona hiyo taarifa hata kabla ya vyombo vya habari kuanza kujadili kuliona lile tangazo la COMESA. Sisi tulikuwa tumeshaliona kupitia mfumo wa INFOSAN, na ndio maana hata tulipoulizwa na waandishi wa habari tulitoa taarifa kwamba tulikuwa tayari tunafuatilia kama matoleo ya juisi zinazozungumziwa yalikuwa yameletwa Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tayari tunafanyia kazi, na tunashukuru baadhi ya vyombo vimeandika vizuri tu kwamba tulikuwa bado tunafuatilia. Kwa hiyo niweke wazi hapa kwamba taarifa za kuhusu usalama wa hiyo juisi sio kwamba TBS imezipata kutoka mahali pengine, ni kupitia huo mfumo wa kimataifa ambao katika kazi zetu za kila siku ndio unaotupatia taarifa. Na kwa hiyo ieleweke hivyo, na kwamba sasa ufafanuzi kuhusu hiyo sumu ni kwamba sumu hiyo inatokana na wadudu wadogo wadogo ambao tunaita kwa Kiingereza microorganisms, aina ya Aspergillus, aina nyingine inaitwa Penicillium na nyingine inaitwa Byssochlamys. Sasa hawa wadudu wadogo wadogo huwa hawaonekani kwa macho, lakini hukua na kuzaliana kwenye tunda la apple linapokuwa limeoza. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mlaji wa tunda lenyewe kama anakula tunda ambalo tayari limeshaanza kubadilika rangi ndani, maana yake ni kwamba kuna uwezekano anakula hiyo sumu inaitwa patulin. Lakini pia msindikaji anayesindika kupata juisi ya tufaa au juisi ya apple akitumia matunda ambayo yameanza kuoza au yameoza, maana yake ana hakika kwamba juisi yake itakuwa na hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni swala la udhibiti kuhakikisha kwamba ni matunda yale tu ambayo hayajaoza ndio tunakula, ni matunda yale tu ambayo hayajaoza ndio tunayatumia katika kuzalisha juisi.
Sasa sumu hii nimetaja wadudu wanaosababisha na nimeeleza inatokana, inakuja kujaje, inazalishwa zalishwa vipi na hao wadudu. Lakini kuhusu madhara yake kwa sasa inachoonekana ni kwamba inaathiri zaidi tumbo, kwa maana ya kuchafuka kwa tumbo. Na unajua katika kuchafuka tumbo kuna mambo ya kichefuchefu, kichefuchefu maana yake kutapika. Lakini masuala mengine yanayohusiana na kama inasababisha kansa, aina hii ya sumu kuvu kwa sasa bado wanasayansi hawajatuhakikishia. Wanasema tu is potential carcinogenic, yani inaweza ikawa inasababisha kansa, lakini hawajafika mwisho kusema kwa hakika kwamba inasababisha. Sasa baada ya kuwa nimezungumzia namna gani tulipata taarifa na nini maana ya hiyo sumu kuvu inaitwa patulin, sasa nieleze kwamba baada ya kuwa tumeona hizo taarifa, tulichokuwa tunafanya kabla ya kuutaarifu umma ni nini? Tulichokuwa tunafanya kabla ya kuutaarifu umma ni kufuatilia kwanza kujua, je, juisi za aina hiyo matoleo ya Juni 14 mpaka 30, 2021 yamekuja Tanzania? Kwa sababu katika tangazo la COMESA ambalo linatokana na taarifa ya mzalishaji ambaye alikuwa anaomba kurudisha bidhaa hizo zirudishwe kiwandani, hazihitaji Tanzania kama ni nchi mojawapo ambayo tayari juisi hizo zimefika. Lakini kama nchi, kwa sababu tunao majirani zetu Kenya wametajwa, lakini Uganda pia wanatajwa. Kwa hiyo ni majirani zetu. Kwa hiyo tulitaka tujihakikishie kwanza, je, katika mifumo yetu ya ukaguzi tumeingiza aina hizo za juisi, na je, kama tumeingiza matoleo ya wakati huo tarehe 14 mpaka tarehe 30 Juni yaliingia? Baada ya kuwa tumefanya ufuatiliaji huo, tukaja tukaenda zaidi kumtembelea na kumkagua yule mwingizaji, kwa sababu uzuri wa juisi hii, aina hii ya juisi, anayeingiza ni mmoja tu, anaitwa ni sole distributor. Kwa hiyo yeye alienda tukamkagua na tukapata kwamba katika ghala lake ana kiasi cha katoni takriban 2800 za Ceres juice. Lakini Ceres juice hizo sio za mwezi Juni, ni mizigo ambayo iliingia mwezi wa 4 na wa 5. Na kwa hiyo sio sehemu ya hicho tunachokizungumzia kwa maana ya juisi ambazo zina matatizo. Kwa mantiki hiyo, juisi walizonazo ni hazina tatizo na hakuna ushahidi kwamba bidhaa hizi zilifika Tanzania kwa mujibu wa tangazo lililotolewa na COMESA, lakini pia kwa mujibu wa ufuatiliaji wetu kwenye mifumo yetu ya ukaguzi, bidhaa hizo hazikuingia Tanzania. Kwa mantiki hiyo, tunapenda kuutaarifu umma kwamba bidhaa hiyo iliyopo sokoni kwa sasa haina tatizo, na kwa hiyo lile tulikuwa tunasema kwamba ikionekana zimeingia tutaziondoa sokoni, hatuna juisi za kuziondoa sokoni kwa sababu hazijaingia matoleo ya tarehe 14 hadi tarehe 30 Juni 2021. Kwa mantiki hiyo tunaendelea kufuatilia kwa sababu huyu ambaye anaingiza aina hiyo za bidhaa ametoa ushirikiano kwa kutupatia nyaraka za mizigo aliyoingiza nyuma na juisi zake tumeziona katika ukaguzi, lakini pia ametupa nyaraka za mzigo unaotarajiwa kuingia ambao yeye aliununua mwezi wa 8. Katika nyaraka zile ndio zinaonyesha kwamba sehemu ya juisi ziko aina juisi kama 4. Moja inatokana na embe, juisi nyingine zinatokana na apple na nyingine zinatokana na mzabibu. Kwa hiyo tarehe zinazotajwa, moja ya juisi za apple ni ile inayoangukia hicho kipindi. Kwa hiyo tayari tunafahamu hata kwa mzigo unaokuja ni kwamba kutakuwa na zoezi la kuhakikisha kwamba hizo ambazo zinaangukia matoleo hayo haziingii sokoni. Na baada ya kujadiliana naye, kwa sababu sheria inasema kama bidhaa tayari na ilitakiwa isiwepo sokoni, sheria inasema irudishwe ilikotoka au iharibiwe katika nchi ambako imefika. Kwa hiyo kwa kuwa tayari sasa imeshasafirishwa iko baharini, tulichokubaliana ni kwamba ikifika itaondolewa na itaenda kuteketezwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo, na tutakuwa na uwezo wa kutoa taarifa kwa vyombo vya habari.